Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Wa ba'd. Ma'ashara al-hadirun, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, niingie katika hilo ambalo lililotakwa. Nimeambiwa kwamba kwa amri mimi Bakhtata nizungumze, pamoja na kwamba walimu wangu, mashehe zangu wanajua udhaifu wangu, si mjuzi wa nyanja kama hizi. Mbele ya kwamba ya hafla hii yupo Samahatul Mudir maa Samahatu Naibul Mudir maa Fadilatu Sheikh Yunus maa Fadilatu Sheikh Umar wa Sheikh Hassan bin Yahya wa halumma jarra. Sina uwezo wala makamu ya kuzungumza ndani ya hafla hii, bali wao tulikuwa tutarajia kusema kwao sisi tusome, lakini sema wataka hutaki sema, kawa sina jinsi. Kwa hiyo niingie tu katika hizo nilizozitafuta tafuta, basi hata kama nitakuja kwa khata, basi munisamehe. Maashara al-hadhirun, tuko katika jalsa ya kheri, lakini jalsa hii ya kheri yatoka wapi? Tuko katika jalsa ya kheri, lakini jalsa ya kheri hii yatoka wapi? Nini maksadi ya jalsa kama hizi? Na nini maksudi ya kuanzishwa jalsa kama hizi? Qala Allahu Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Enyi ya wale ambao mmeamini, swalini, irka'u wasjudu. Juzaini hizo, nguzo mbili zote zinapatikana katika ibada ya swala, bidhikri juz'i wa iradati kulli. Irka'u wasjudu bimaana wahid, swalini. Tena pakaatifiwa tena waabudu rabbakum, mwabuduni Mola wenu, ay wahiduhu. Lakini kamwe kama haikutosha, wafaalu lkhaira, fanyeni kheri.
Ya kwamba Sayyidina Umar alikwenda kwa Abu Bakar Siddiq, yakulu la Sayyidina Umar akamwambia Sayyidina Abu Bakar, ya khalifa Rasulillah, ewe khalifa wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam, ara al-qatla qad istahara fil Qur'an. Sayyidina Abu Bakar, mimi Umari naona kufa kwa watu wa Qur'ani, mahifidhu al-Qur'ani wanakufa sana, hizi Qur'ani kupotea, kwa sababu Qur'ani haikuandikwa katika asili. Qur'ani ilihifadhiwa katika asili na iliandikwa katika riwaya, katika baadhi ya magogo ya mitende, katika majani ya mitende. Sasa lakini mahifadhi ya Qur'ani wanakufa. Sayyidina Abu Bakar anamshtakia Sayyidina Umar, Sayyidina Umar anamshtakia Sayyidina Abu Bakar. Falau jamaatu al-Qur'ana fi mushafin, basi waonaje mimi nikaikusanya hii Qur'ani katika mashafu moja? Fayaqulu khalifatu Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq amjibu Sayyidina Umar, amwambia kaifa nafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah, vipi tufanye kitu ambacho hakukifanya Mtume? Tusikizane vizuri. Kaifa nafalu shay'an lam yaf'alhu Rasulullah. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, vipi tufanye kitu ambacho hakukifanya mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sikiliza hapa jibu la Sayyidina Umar ibn Khattab, amwambia innahu wallahi khairun. Wale wasomi wa balagha watajua hapa. Amwambia wallah, hakika, ameanza na hakika, wallah khairun, ni kheri. Ilikuwa yatosha Sayyidina Abubakar ama Sayyidina Umar kusema huwa khairu. Kwa nini palikuja innahu wallahi huwa, innahu wallah khairun? Pana taukidi mbili hapa, pana innahu, pana wallah khairun. Kwa nini zimeletwa taukidi mbili? Bimaana ya kuzingazinga kwa Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq, kaifa nafalu shay'an lam yaf'al Rasulullah, vipi tufanye jambo ambalo hakulifanya mwenyewe Mtume, sisi twalifanyaje jambo hili? Sasa katika kumuondoa katika kule kuzingazinga, akamwambia innahu wallahi khairun, hii ni kheri. Haya ndiyo maksad. Sayyidina Umar alihofia kupotea kwa Qur'an. Kadhaa ulamaa walihofia utajo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walihofia kupotea sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi atajulikana Mtume? Vipi ataadhimishwa Mtume? Vipi atatukuzwa Mtume? Ndipo hapo ulama wakaanzisha jalsa hizi. Zilianzishwa maksadi mazima ni kulinda sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isije kujapotezwa na watu majuhali, watu wajinga, watu wapumbavu wasiojua sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakasema Tuanzishe jalsa za kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwani yaanzishwa jalsa ya kumsifu Mtume Muhammad yatoka wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje? Adibu auladakum ala thalathi khiswalin, wafundisheni adabu, waadabisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. La kwanza kabisa ilikuwa hubbi nabiyikum Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini ilikuwa isianze Qur'ani? Kwa nini ilikuwa ndio kitu bora? Kwa nini katika maneno yake Mtume asiseme kwamba qiraati al-Qur'ani, qiraati al-Qur'ani ikaja ya pili baada wa ahli baitihi, na wapende watu wa nyumbani kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndipo akasema wa qiraati al-Qur'an fa inna hamalat al-Qur'an ila akhir al-hadith. Kwa hiyo haya ndio maksadi ya jalsa hizi. Lengo ulama, kuna ukisoma katika vitabu ambavyo vimetungwa vya maulidi na ulama wasiopungua 20,000 wametunga vitabu vya maulidi kumzungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi vitabu vimetungwa vitaishiria huko madarasani na wasomao ni wachache. Lazima tuandae jalsa za kumtangaza Mtume ambazo watafika watu tofauti. Leo hapa pana watu ambao wala msikitini hawaingii, wamekuja kusikiliza utaji wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwani huyo ambaye atangazwaye ni yupi? Huyo ambaye atakiwa aadhimishwe ni yupi? Maadhimisho haya yatoka wapi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub. Waman, lugha ya Kiarabu ni pana. Kwa nini Mungu asema waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa al-qulub? Yoyote kwa nakra. Kwa hiyo waliokuja ndani ya jalsa hii, majmai haya, wakaja kujumuika hata kama sio Waislamu, nao wameingia ndani ya sha'air Allah, wamekuja kuadhimisha alama za Mwenyezi Mungu, matukufu ya Mwenyezi Mungu. Haya ndio maksadi mazima. Lakini nimalizie, nini kinapatikana katika jalsa kama hii? Faida gani zinachuma ndani ya jalsa kama hii? Muadhi katika hadithi ndefu, hadithi, katika mwisho wa hadithi Muadhi asema, samitu Rasulullah sallallahu alayhi yaqul, nimesikia Mtume akisema, qala Allahu ta'ala, katika hadithi al-Qudus. Muadhi akinukuu maneno ya Bwana Mtume wakati Mtume akiyatoa maneno hayo, asema vipi Mtume? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wajabat mahabbati lilmutahabbina fiyya walmutajalisina fiyya walmutazawirina fiyya walmutabadhilina fiyya. Mtume asema Mwenyezi Mungu aseme, yamepasa mapenzi yangu mimi Mungu lilmutahabina fiyya, kwa wale wenye kupenda kwa ajili yangu mimi, wenye kupendana kwa ajili yangu mimi Mungu. Tumekusanyika hapa si kitu chengine chochote, ni kwa sababu ya kumpenda Mungu na mtume tu. Faida si faida. Lakini asema vile vile walmutajalisina fiya, na waliokaa kitako kwa ajili yangu mimi Mungu tu. Ndani ya kikao hiki tumekaa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Basi haikutosha, walmutazawirina fiya, na wenye kutembeleana kwa ajili yangu mimi Mungu, yamepasa mapenzi yangu. Kuna mtu alikuwa Kutembeleana na kujuana. Lakini kamwe kama haitoshi, Mtume katika hadithi hiyo ya Qudus asema walmutabadhilina fiya, na wale wenye kupeana. Leo tumepewa hapa Mbuluni, mimi kwa muda mrefu siingia haitena, lakini leo nilivutwa vutwa, kila nilipokutua nikaingia nikakaa huku chani chani. Katika siku ambayo nilikula haitebo, vitu ninavyopenda kama nimepikiwa mimi ni leo.
Sallu ala Muhammad.
Sikupeana huko, kwani wametoa kwa ajili ya nini? Wakwe zao, sisi wameangalia wakwe zao, si wameangalia Waislamu wenzao waliokuja kuadhimisha sharafu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama haitoshi, ndani ya mkusanyiko huu kwasoma Qur'ani, aswaliwa Mtume, papatikana adhkari la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, bi aya sharihi sadri si Qur'an, lakini kwa vile naitikiaitikia naibaika. Ndugu zangu, haya naonena, msione watu wakicheka, nacheka kuliko kukosea. Mngeniendelea kununa ningesema sana, lakini kule watu kucheka kwaniashiria kwamba makosa yamekuwa mengi. Kaa bana wababa.
Meza meza.
La mwisho kidogo, uniwie radhi, nataka kumzungumza huyu Bamamadi, huyu Omari sijui kwa nini kwamba yatokea watu wamtunza tu, afanya nini bwana, au kuna nini? Hapigi twali, sio? Hasomi pasta, sio? Bali akumpandio bendera tu. Haya, mbona atunzwa kwa yapi? Ama tambueni na mfahamu jamani, huyu ni ndugu yangu, sio mama yake yeye ni baba mmoja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aswaliwe Bwana Mtume.
Allahumma salli wa sallim. Naam.